Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Naendelea kuzingatia surati Fatir na tulikuwa tumefika kwenye aya ya pili ya sura hii na tunaendelea kuzingatia aya nyingine, lakini kwenye darsa iliyopita tuliona umuhimu wa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala au aina za rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo amewajalia waja wake, na rehma hizo zinaingia kwa maana ya neema vile vile. Rehma za Allah ni neema. Kwa hiyo tumeona rehema mbalimbali kuanzia uongofu, watoto wake, mali, mambo mbalimbali, yote hizo ndani yake mna rehma. Maradhi, misiba ni katika jumla ya rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matukio mbalimbali ndani yake mna rehma. Mvua ni jumla ya rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jua, hata mvua zilikuwa zimeleta wakati mwingine maafa, lakini bado nini? Asili yake ni rehma. Wivu pia ni jumla ya nini? Rehma. Watu kuwa na wivu katika maisha yao ni jumla ya nini jamaa? Ni rehma vile vile. Panapokuwa hakuna wivu katika jamii, basi watu watakuwa nini? Watakuwa ni maduyuth watu. Na duyuth haingii nini? Haingii peponi. Yaani mtu alikuwa ana wivu haingii peponi, the youth. Kwa maana wewe uko huru, hujali watu wanakwenda vipi, mahusiano yao katika jamii, wanawake na wanaume, au mtu mama watoto wako hujali mwendo wake, kavaa vipi, sawa. Wewe hukeri maana na yale mambo ambayo yanaharibu ule murua wa mtu, hayakukeri. Tumegea sasa, mimi naishi kinini? Wenyewe wanasema social, Socialization ya nyumba maana yake ni kuharibu nyumba. Kwa maana hiyo. Sababu utafika wakati ndo utamwona mtoto wako au mtoto wa Kiislamu anafanya mambo maovu maovu, huwezi kufanya nini? Humkatazi. The youth, wivu vile vile rehma, inabakisha ile alaka, mahusiano mazuri yanabakia kwa watu wanapokuwa wanaoneana wivu. Mke akamwonea wivu mumewe na mume akamwonea wivu mkewe. Haitakiwi kuchupa mipaka tu ukatoka ukafunga milango, kutoka kwa ndani, kutoka pale atokea, au sivyo? Na yeye kukuonea wivu wewe vile vile ni haki yake. Akikuona nyendo zako sizo, lazima akwambie, ahisi vibaya. Sababu yeye ni binadamu, anahisi vile vile, au sivyo? Ana shuur, ana hisia. Huo mutabadal. Wivu unatengeneza yale mapenzi mbadala huku na huku, shirikishi. Sawa? Kwa hiyo ni katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali hata wanyama pia wana wivu baina yao. Sio mwanadamu aliumbwa na akili, aliumbwa kila kitu. Sawa? Wanyama vile vile wanaweza kauana wanyama kwa sababu ya nini? Ya wivu. Au hakuna nauana. Hiyo haiwezi kuingia mnyama kwenye kundi la katika familia nyingine, napigwa. Wanyama wakubwa kina simba nini, akiingia dume kwenye familia ya watu akatandikwa mpaka akafa. Tafuta nini? Familia jamaa. Zote hizi katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea aya zetu za leo, kuanzia aya ya 3, sema Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nasu dhkuru ni'matallahi alaykum hal min khaliqin ghayru Allahi yarzuqukum minas samai wal ardi la ilaha illa hu Fa anna tufakun wa in yukadhibuka faqad kudhibat rusulu min qablik wa ila Allahi turja'u al-umur. Ya ayuha an-nas inna wa'da Allahi haqq fala taghurannakum al-hayatu ad-dunya wala yaghurannakum billahi al-gharur. Hizi ndo aya zetu tujaribu kuzingatia katika darasa hii ya leo. Aya hizi mbili za mwanzo zinarejea katika aya iliyokuwa iliyopita. Sawa, ukizitizama kwa ujumla hizi aya mbili za zilikuja hapa bado zinaturejesha kwenye ile aya ya rahma, aya ya pili ile inachambua zaidi zile. Ya ayuha nasu, enyi watu, dhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwenu. Sawa, kwa huku tumeona nini? Rehma vipi Allah anazileta, au sio? Na kwamba hakuna wa kuzizuia wala hakuna zaidi yake hiyo kukupeni. Sasa Allah anathibitishia kwa kufanya basi, kumbukeni daima neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Je, yupo muumba zaidi yake Allah subhanahu wa ta'ala anayekupeni, anayekuruzukuni? Sawa, yuko zaidi yake Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anakuruzukuni nyinyi kutoka juu na chini, mina samai juu, wal ardhi ardhini. Sawa. Kwa maana hapa Allah atufahamisha ni kwamba riziki za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi, zipo kila pahala, ziko juu na chini. Tumefahamiana? Ardhini kama tulivyoona neema chungu nzima. Ardhi, tumesema ardhi ni tajiri, ardhi ni tajiri wa riziki za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ardhi imetayarishwa kwa ajili ya mwanadamu daima wanakuja katika ardhi hiyo, kwa hivyo wametayarishiwa neema hizo. Sawa, kwa hivyo daima wao neema zinakuja, kwa sababu ndo khalifa. Khalifa kaja na kazi yake maalumu, kwa hivyo kaekewa nyenzo ili ukhalifa ufanye nini, uweze kukamilika. Kama ikiwa atakuja hakuna nyenzo zimekwisha, itawezekana khilafa. Kwa hivyo ardhi ni tajiri daima, na wanadamu ndio maana wanakuja katika ardhi, wanatumia, wanaondoka, wanakuja nini? Wanakuja wengine, wanaibakisha ardhi vile vile. Na kila siku wewe angalia miaka mingapi ya dunia watu wanaofanya katika ardhi, wakatoa, wakachimba, wakachukua. Ardhi ndio kwanza ina nini? Inatoa khairati zake, au sio? Ndio kwanza mabilioni ya watu waliopita katika ardhi. Kama ingekuwa ardhi ni kitu cha kumalizika, basi kulikuwa hakuna nini katika ardhi? Hakuna chochote chochote, kumalizika kabisa. Tufikiria matani na matani ya vitu ambavyo vinatolewa katika ardhi, madhahabu, mafedha, madude gani, chungu nzima, chungu nzima. Lakini ndo kwanza kama kwamba hakujatolewa. Watu wanavyonyang'anyiana mafuta, maji, magesi, wanavyonyang'anyiana watu na vitu hivyo. Lakini ardhi inaambia itapita na atakuja mwingine tu. Ndio Allah anauliza yuko zaidi yake, anakuruzukuni nyinyi kutoka juu. As-samaa maana kwa maana juu, sawa? Ndio samawati mbingu, samaa ni juu. Kwa hivyo maana kuna khairati nyingi mno. Pengine katika khairati za juu hizi watu hata hawajaweza kufanya nini? Hawajaweza bado kuzijua ziko vipi. Tunazijua zaidi juu, tunajua kuna nini jamaa, tunatumia moja kwa moja zaidi ya mvua na hewa ambayo tunavuta, au sio? Zipo chungu nzima. Samaa juu na juu kwa juu, kwa maana kuna manyota vile vile, kwa sababu sote yani hivi Allah alipotumba sote tuko juu hapo, au sivyo? Yani wewe nyota yako hii iko chini, wapi chini?
Ya nyota ardhi ukitazama sinaelea vile vile. Kwa hivyo naelea kazi ninavyoelea nyota. Kwa hivyo nyinyi mko hapa, kwa hivyo mnavyoona vile vingine vile viko juu. Mfahamiana jamaa? Na alikuwa katika nyota nyingine hakuoneni kama nyinyi mko chini, pia anakuoneni kwamba mko nini? Mko juu huko. Tafahamiana? Kwa ndio inapokwenda hizi. Angalia kwamba wewe katika juu ulipokuwa na pale chini ulipokuwa ulipokaa wewe, ndio maana yake hiyo. Je, hamna riski? Kwa hivyo riski ni nyingi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa riski ni nyingi hizo, sawa, na kwamba kwa maana hiyo kwamba hakuna Allah Mola zaidi yake, hakuna Mungu zaidi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa anna tufakun. Je, basi mnaelekezwa wapi au mnaelekea wapi? Ikiwa vitu hivyo maana mshavitambua kwamba kuna mnaruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna zaidi yake, basi mnaelekea wapi katika ibada? Kwa nini msirudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mkataamal, mkazingatia, mkaabudu vizuri, mkatoshelezeka naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa anna tufakun, wapi mnaelekea? Hamna jini, hamna make, hamna akili, hamna mwelekeo, hamna mazingatio. Fa anna tufakun, vipi mnakwenda tu hivi hivi, kichwa mchungwa tu hivi hivi? Wanakuelekezeni wapi watu? Sawa. Kwa hivyo hiyo ndio aya. Kwa hivyo tumesema hiyo inatupeleka wapi? Kukumbuka aya ile ile ya mwanzo ya rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi anatuambia katika aya ya pili, wa yukadhibuka, ikiwa watakufuru wao, watakukataa, kupinga, utasema uongo dhidi yako, tambua kwamba hiyo ni katika sunna za maisha. Sawa. Kukadhibisha ni katika sunna nini? Sunanul haya, kwamba hizo ni desturi, ni kanuni za kimaisha. Kwa maana nini anatakiwa hapa mtu asitetereke. Unafahamiana? Watu kupinga Uislamu, kupinga mitume watu si kitu kipya, maana ni kitu kipo kabla wamepingwa watu waliokuja. Hakuna haki iliyokuja isipokuwa imefanya nini? Udia, imepingwa, imefanywa adui. Kwa sababu wapo watu wa batili, wao wanafaidika na batili zile. Kwa hivyo ndio wao hao madamu wanafaidika na batili, kwa hivyo haki lazima wafanye nini? Lazima waipinge, wawekee kikwazo. Sawa jamaa? Kwa hivyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa in yukadhibuka faqad kudhibat rusulu min qablika, mitume waliopita kabla yako vile vile wamekadhibishwa, wamepingwa, wako waliouawa katika mitume. Fahamana? Waliofanyiwa, waliotaka kuunguzwa kina Ibrahim, waliotaka kusulubiwa kina Isa bin Maryam, au sio? Akamatwa, kawa lengo lao msulubu, hawakumpata, na wakabakia na fikra hiyo kama tumemsulubu au sio? Hawakumsulubu, wakaletewa shabihi tu ya mwingine mfano wake, wakamsulubu mtu mwingine basi, bali wao wamebakia na fikra hiyo kama nini, wamemsulubu, na wakajengea kwamba hiyo kusulubua pia ndo sababu ya kuokoka wao. Hii mnamsulubu mwenzio na alafu mnasema hii ni kwa ajili ya madhambi yenu, kuja kutakasa kwa madhambi yenu. Zama falsafa fikra mbovu. Sawa. Mtandika mmoja sasa, sawa, hii ndio katika kheri kinyume nyume. Kukadhibishwa kitu, kupingwa kitu, kukataliwa kitu, tujue kwamba hii ni suna ya maisha.
Kwamba hii ufahamu ndio kanuni inayokuwa katika dunia. Haina maana kwamba basi ikiwa unakadhibishwa ukae hivi hivi, ufahamu kwamba vitu hivi vitatokezea. Sasa wewe uchukue nini? Uchukue zile hadhari, vipi nitakwenda nayo katika hali kama hii. Tufahamu jamaa. Mtu sasa bana tukadhibishwa ndo kawaida tu hiyo. Kawaida kwamba Allah ameumba hivyo. Ameumba haki na batil. Lazima baina haki na batil kuwe na nini? Kuwe na friction, kuwe na msuguano. Kila mmoja anataka afanye nini? Kila mmoja anataka abakie, haki anataka abakie na batil anataka afanye nini? Anataka abakie. Kwa hivyo hivyo vipo katika dunia, ndio mwenendo wa dunia. Ya ilikuwa na nguvu ndio inabakia. Ndio inadumu. Haki itadumu. Lakini kuna wakati inaweza kwa ika nini? Ikarejeshwa nyuma. Ikiwa wale watu wa haki wenyewe watakuwa hawana njia za kuhami vizuri haki yao. Kwa sababu tumesema masuala ni masuala ya tadafu, masuala ya msuguano. Tufahamu jamaa, kila mmoja anataka nafasi. Kwa kutafika kipindi batili inaweza ika ndio yenye kung'ara katika dunia. Na ikapata wateja tunasema. Wakawa wanaipigia debe kila kitu wakaenda nayo batili. Na watu wa haki wakawa wako nyuma, wakawa hawana nafasi. Kama inavyokuwa katika leo katika ulimwengu wa leo ulivyo. Watu wa haki wanajikuta wako nini? Wako nyuma, hawawezi watu hata kufuata dini yao vyema. Hawaruhusiki kufuata kanuni sheria zao za dini. Kusema tu kwamba kuna sheria za Kiislamu inakuwa ni tatizo. Au sivyo? Hawa watakuleta watu kurejesha watu nyuma. Wache watu waishi wanavyotaka. Wache watu wakatae, waruhusiwe kutoa mimba wanawake, ni haki yao. Wacha watu waishi wanavyotaka maisha, mwanamke asiolewe, nini, ni haki yake. Hizi ndio batili inavyokuwa. Na inapata watu wanaosherehekea vitu kama hivi. Na inabaki watu wengine inaghururi watu. Sawa? Inaingiza watu katika mashaka. Ingiza watu wanaghururika mpaka Waislamu wengi. Lakini baadaye watu wakiamka Waislamu wakipangusa pangusa takataka zilizokuwa pale wakasafisha vizuri, haki inafanya nini? Inakuja juu. Na haki daima ndio yenye kudumu. Sababu haki min Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haq Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ni haki. Kwa haki inadumu. Wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Sema imekuja haki na batili inaondoka, na batili ni ya kuondoka naye. Lakini tujue kwamba kuondoka kwa batili wakati mwingine unaweza kuchukua muda na kuna gharama vile vile. Sawa, kuondosha batili unahitaji nini? Kuna gharama kubwa. Hakuondoki batili kwa wepesi wepesi. Na ndio maana tazama maisha ya Mtume na masahaba walivyokuwa, maisha yote ya nini? Maisha ya kusimamisha haki kwa kila aina ya gharama. Sawa. Zama masahaba waloteswa Maka, kina Khababu, kina nani, kina Bilali, na wanabaki samidin, maana wanabaki bado vile vile imara, anateswa na kwa jabali bado ana ahad ahad ahad, anasema kina Mama Sumaya wanauawa afsha qatl, kuwachoma, kumchoma katika tupu zake, choma mkuki na nini. Sawa. Tazama maarik, vita vilivyotokezea kwa ajili ya kuhami dini, wamepoteza masahaba maisha yao, walioumizwa na kadha. Sawa.
Gharama. Kwa usitarajie kwamba kuondosha batil kutakuwa kwepesi, unahitajia gharama iliyokuwa kubwa. Sawa, unahitajia muhanga maisha yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufahamana, kila kitu chako kwa ajili kwa Allah Subhanahu, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhanga wa mali, muhanga wa nafsi, muhanga wa bidii yako nyingine. Zote hizi ndio maana ya muhanga, kwamba wewe daima wewe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila wakati unakumbuka. Sawa. Kwa hivyo hizi ndio gharama ambazo zipo. Haisimami kitu kikubwa bila gharama. Tufahamu jamaa? Hakuna kitu ambacho kimesimama bila, hata hizo bati zao pia wanagharamika na wao. Hawagharamiki. Wanagharamika mali zao, fikra zao, utashi wao mzima. Kwa hiyo ndio swala zima la kuweko haki na batil. Kwa hiyo in yukadhibuka fakad kudhibat rusulu min qabli wa ila Allahi turja'u al-umur. Lakini mwisho masala yote yanakwenda kwa nani? Kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Allah ndio hakimu mwisho. Ni mazingatio mazito katika aya. Tukimalizia katika aya yetu ya tatu ambayo tutamalizia darasa yetu ya leo, ya ayuha nasu. Kama aya hizi mbili tumesema zimeturejesha katika aya ya ngapi? Ya tatu na ya nne, imeturejesha katika aya yetu ile ya pili. Kwa hivyo hatutaki kwenda baki sana kwa sababu jana tushaizungumza vya kutosha, au sio? Tumalizia aya yetu ya mwisho kwa leo, aya ya 5 ya sura hii, ya ayuha nasu inna wa'da Allahi haq. Enyi watu, tambueni kwamba ahadi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni haki. Haki maana yake ni za kweli, za hakika, hazibadiliki, ziko vile vile, maana yake haki. Au sivyo? Ndio haki. Haki maana yake ni kitu cha kweli kimoja, hakibadiliki. Ndio haki. Tofauti na batil. Batil ni chungu nzima, zina mambo mazonge chungu nzima. Lakini batil ni haki, ni hii moja. Tufahamu jamaa. Fala taghurannakum alhayatu dunya. Sawa. Msipumbazwe, msighururiwe na maisha ya dunia. Wala yaghurannakum billahi algharur, wala msighururiwe dhidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na nini? Na yule ambaye atakupeni ghururi. Kwa hapa pana vitu vingapi vinaweza kusababisha ghururi? Na turejea tena aya. Ya ayuha nas, enyi watu, inna wa'da Allahi haq, ahadi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni za haki. Fala taghurannakum alhayatu dunya, msighururiwe na maisha nini ya dunia. Wala yaghurannakum billahi algharur, wala msimkaghururiwa dhidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mwenye kughururi. Umefahamika vizuri haya? Kwa hiyo kuna wangapi? Vitu vingapi? Viwili inaweza kusababisha ughururi. Dunia yenyewe, ladha zilikuwa mambo ya dunia, alafu na nani mwingine? Mwingine shetani, au sio? Ndio maana ina shetana lakum adu fatakhidhu aduwa. Maisha ya dunia vilikuwemo vile mali na zile zikakuzonga sana ukajisahau. Kwa kuna vitu moja kwa moja ukiviona vinakupendeza vile vitu, au sio? Lakini baadaye yuko mwingine nani? Yuko na adui, yuko vile vile. Kwa vitu vile wewe makini navyo katika kwenda navyo. Ladha shahawati za dunia Na usio kasahau kuna ujanja wa shetani. Sawa. Katika hii tuna kitu ghurur. Ni muhimu ghururi hii. Na itabidi tusimame hapa katika kutazama ghurur. Nini ghurur? Nimetayarisha kidogo vipengele hapa vya kutazama ghurur. Ghururi ni kitu ambacho kina akisi yale mambo ambayo mwanadamu anakuwa nayo ndani ya nafsi yake. Sawa? Ni sifa ambayo inaonyesha vitu ambavyo vimo ndani ya nafsi yako. Kwa kiburi, kujiona, wewe kujiamini kupita kiasi, kupita mipaka. Fahari, kufika katika fahari kwa sababu unamiliki kwa ni mali, elimu, nguvu za kiaskari, chumi, nguvu za siasa. Kuna tofauti baina ya askari ya kijeshi na siasa, au sio? Pengine mtu anaweza akawa na nguvu za kisiasa lakini hana nguvu za kiaskari, haiwezekani. Eh? Hakuna watu wenye nguvu katika mataifa yana nguvu za siasa zaidi kuliko nguvu za askari. Yapo pia mataifa maduchu wanaweza kawa hawana nguvu za nini? Za kiaskari, lakini wako mbele kwenye nini? Kwenye siasa ama kama natokezea tu. Wanasema diplomasia pengine kuna nguvu, au sivyo? Mfano Qatar, mfano. Nchi kama Qatar kubwa, Qatar. Kikatar kiduchu lakini nini? Katika diplomasia kiko wako juu. Sivyo? Huo ni mfano. Hatusemi kwamba Qatar wana ghururi, mfano tumetoa katika mfano. Kwa hiyo ndio maana ghururi. Wewe unafika pale unajiona kwamba wewe ndio peke yako, unafanyia watu adui kwa sababu unajitosheleza. Kwa hivyo ghururi inakuwa vile vile inakuja katika mwenyewe mtu kujiona kwamba amejitosheleza. Ndio maana Allah akasema innal insana la yatgha araahu istaghna. Sawa? Ukitaka kughururi kujua izama katika aya hii. Innal insana la yatgha araahu istaghna, kwamba mwanadamu anachupa mipaka anapofika pale kujua kwamba amejitosheleza katika masala yake. Tumefahamiana kwamba watazame mamlaka zilizopita katika umma zilizopita hizo, kina Adi au Thamud, sio kina Firauni na wengine, watu wa Nuhu, watu wa Luti, wote hizo umma zote zilikuwa zimejawa nini? Zimejawa na ghururi. Sasa fika pahala watu wanajitosheleza, wanapokuwa wanajisi wanajitosheleza kwa masala yao, hawahitaji kanuni zozote. Watu wa Shuaibu wafika pahala wajitosheleza, wanaona wao ndio mahodari katika uchumi na vipimo, hawahitaji nini? Hawahitaji maelekezo ya mwingine, wala hawahitaji maelekezo ya Allah, wala ni wao akili zao zinatosheleza wao. Watu wa Lut wafika pala kwamba wao wakawa wanapingana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mpaka Mungu amwambia Lut, anaambia watu wake, jamaa ya chini kama mnahitajia hawa watoto wangu basi watoto wa kike hawapo. Wanamwambia nini? Lut, unakijua tunachokitaka. Tena usitukataze katika mambo tunafanya. Hawakwambia hivyo. Wamwambia usitukataze, tuache na masala.
Laisa minkum rajulun rashid, hakuna mtu mwenye akili miongoni mwenu nyie. Kwa hivyo yale matamanio yao ndio tunazungumza hapa, au sio? Sehemu ya mwanzo tu. Yawapeleka wao fani mpaka kupinga kila kitu. Firauni vile vile, mfano mkubwa Firauni, kama ana nguvu za kijeshi, ana nguvu ya kisiasa na uchumi vile vile, au sio? Kusanya vitu tatu muhimu katika dola, au sio? Siasa, uchumi na nini? Na jeshi. Kila pahala watu wapo, watu wake. Sahara na wachawi wanaompa nafasi ya kubakia kuona, kumdanganya danganya kwamba yeye atabaki kwa alama hizi na zile. Makuhani ndio wapambe wake katika tawala. Sawa, uchumi mfano wake Karuni na wengine wako imara. Dola imejengeka vizuri, kuna mahekalu, madude ama piramidi hayo, aharamu hizo zilikuwa zimekwenda juu. Kwa hivyo pahala pako nini jamaa? Panameremeta. Sawa. Yaani panameremeta wakati wa Firauni, maana jamii inameremeta. Sawa. Ndio iliwapelekea kiburi. Mpaka anasema ana rabbukumul ala. Mpaka tena anasema nyinyi mnamfuata Musa, Musa yeye hata lugha kuzungumza hajui kuzungumza vizuri hapo. Au sio? Musa baada ya kutoka muda mrefu kukaa nje akapoteza kidogo lugha. Akizungumza kidogo anachanganya changanya maneno, mpita pita. Akasema ama ana khairu min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin. Mimi si bora mimi kuliko ambaye hana fasaha. Sawa. Pinga sawa sawa. Au sio jamaa? Kwa zote hizi zinapeleka nini? Ila al-insana la yatgha ra'au istaghna. Kwa kiburi kinajengeka huko. Tumalizie vitu vingine kimoja hapa au viwili. Kimoja tu, baadhi ya sababu za ghururi. Kuogopa watu kukutenga. Katika sababu moja peleka watu kufanya ghururi, wafanye mambo ya maajabu ajabu kwa wakiogopa kwamba watu watakuwa hawako pamoja nao, watamkimbia watu, kwa hivyo anahururika, anatafuta njia nyingine mbadala mbali mbali kulazimisha watu wafanye nini? Wawe pamoja naye. Kama hukuwa na sisi ni adui wetu. Hiyo maana ni falsafa inatumika kutaka kufanya nini? Kulazimisha watu. Sawa jamaa? Hao ndio si ndio inatumika katika ulimwengu wa leo? Nchi kubwa si inatumia hizo. Ima uwe pamoja na sisi au uwe adui wetu kwa nguvu. Utukubali sisi. Bush mkubali kwamba yeye ndio sawa anapoingia Iraki kupiga, mkubali. Kama mkukubali basi nyewe na nyinyi pia mtakuwa nini? Mtakuwa ni adui wetu. Ghurur. Sawa. Mafanikio makubwa na majivuno. Iko mtu anafanikiwa sana katika mambo yake, kila wakati yupo top top top, yuko juu juu, inampelekea ghururi vile vile. Kama watawala wengi duniani walikuwa hawakuwa na ile risala kutoka za samaa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walipovamia miji yao, miji mingi walipovamia, walikuwa na ghururi, wakawa wanaona wao ndio wanofanikisha. Hata wakipata shauri kwamba basi hapo tusende mbele, wanakubali. Wala takubali. Kina Napoleon hao walipokuwa wakipambana wakaona wao lazima waende tu. Mwisho karejeshwa nyuma kisasa, au sio? Kile walichokuwa nacho pia wakakipoteza. Kwa majivuno kwamba ala, mie nikiacha hapa nitakuwa sina nafasi, nitakuwa tena sio sijulikani tena. Nyewe wenzangu wakubwa mnajulikana, mimi nimetoka na wapi kosika sijui wapi, hamna lolote. Kwa hivyo lazima mimi nipambane nipate nini? Nipate kubakia. Kina Hitler walipoingia shateka miji ya kutosha, wana bado madama sasa hivi tu dini hapa lazima tufanye nini? Tumalize na palipobakia.
Unatoshelezeka, ungetoshelezeka ile sehemu ndogo. Ulikuwa unataka mpaka ingie mpaka Moscow mjini tena. Watu wakawaachia wakashindwa kwa baridi, au sivyo? Kujitayarisha vizuri, wakirudi nyuma wakawa ndio wanashambuliwa na mali. Kwa hivyo ghururi mwachukua. Kutafuta kupendwa kwa nguvu kama tulivyokuwa tumesema, alafu kutafuta umashuhuri. Mfano wa wasanii wa chungu nzima, mfano mzuri, wanahururi sana kwa sababu wanahururika na yale mambo, kwa hivyo wanataka wao wanafanya kila aina ya vitu watu wawapende, waonyeshe kwamba ni mashuhuri. Maana anaweza akacheza juu ya stage, akavua nguo, akavua shati, akavua suruali, au sivyo, pate umashuhuri, akajichora matatu kila pahala na nini, au sivyo? Atafuta nini? Atafuta mashuhuri, maarufu kwa kila thamani, atafuta maarufu. Tena maarufu wenyewe sio kwamba una faida naye mwisho. Kwa hivyo watu wanatafuta mashuhuri. Mtu mwingine vijana anaanza kutafuta mashuhuri, akaingia katika kundi la walevi, kundi la vuta bangi, kwa sababu naye aonekane naye ana nini? Anavuta bangi. Ndio si kweli jamaa? Katika mtaa pana watu mashaka na anaona kabaki yeye ndio hachomi, ataonekana wewe vipi wewe, kwamba nataka mashuhuri anaingia ajulikane na yeye. Kwa hivyo watu wa ghururi ni watu duni. Wanataka daima afanye naye achomoze kidole, achomoze kidole chake. Ujinga kuhusu mtu nafsi yake mwenyewe, sababu nyingine ya ghururi, kwamba hujijui nafsi yako, hujui daraja ya nafsi yako. Hii ni kitu ambacho vile vile kinapeleka kwenye nini? Kwenye ghururi. Jamaa, unatakiwa mtu ujijue wewe ni vipi, daraja yako uko vipi. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Jazakumullahu khairan.